Kwa majina naitwa Fatuma Msumari, mimi ni meneja wa ZAYN Sober House iliyoko hapa Olasiti. Nia na madhumuni ya kuanzisha nyumba hii ya upataji nafuu ilikuwa ni kwa ajili ya hili tatizo la wimbi kubwa sana la vijana kujiingiza kwenye masuala ya kutumia madawa kulevya, pombe, ugoro, mirungi na kadhalika. Kwa mkoa wetu wa ARUSHA madhara kwa kweli ni makubwa sana, kwa sababu vijana wengi wameathirika, wako mitaani, hawana uwezo wa kuletwa kwenye hizi nyumba za upataji nafuu. Hawa tulioko nao hapa ni wale wachache tu, yaani ni sample ya kuonyesha kwamba vijana wameathirika na wanapata matatizo makubwa, ndio tuko nao hapa. Kwa hiyo wazazi wengi wana watoto wako nyumbani, lakini hawajui wawapeleke watoto wao wapi. ZAYN Sober House ni kituo ambacho kiko tofauti na vituo vyote vya upataji nafuu. Sijisifu, lakini najitangaza kwa sababu ni kituo ambacho ni cha kisasa, kina wataalamu wa kisasa, kinatoa huduma za kisasa, kwa sababu sisi tuna madaktari wanaokuja kuona vijana wetu walioko hapa ndani, tuna msaikolojia anayekuja kwa wiki mara mbili, anakuja anakaa, anaongea na vijana walioko hapa ndani. Kwa hiyo ndio maana nasema hivi ZAYN Sober House ni kituo cha kipekee, kinatoa huduma za ziada pamoja na zile programu zao ambazo zinahusu wafanyiwe waraibu wanapokuwa ndani ya nyumba za upataji nafuu. Tofauti ni kama nilivyosema, mimi nasimamia kwa upande wa kituo changu, kwanza ni kituo ambacho ni kisafi, ni kizuri, ni cha kisasa, wanakula kama inavyotakiwa kiafya, mlo kamili wanapata. Pia ile kuja kuona na madaktari au akiugua tunampeleka hospitalini, anatibiwa kule mpaka tunajua hatima yake ni nini, amepona, amepata nafuu, kama amepewa dawa anakuja anaendelea. Pia kuna wengine wanakuja na uraibu lakini pia na matatizo ya mental health. Utasema tu labda ni anavuta bangi, anavuta bangi, lakini anakuwa na tatizo lingine. Kwa sababu unaweza ukakaa na mraibu humu ndani hata miezi 4 hana badiliko lolote. Kwa hiyo msaikolojia akija akitushauri kwamba tumpeleke Mount Meru kwa ajili ya vipimo zaidi, tunapeleka. Unakuta kule akienda kufanyiwa kuna vitu vinaitwa mental evaluation, anakuta labda zinamkamata labda vinne vitano, kwa anakuta pamoja na utumiaji wake wa uraibu, lakini anakuwa kisaikolojia, kiakili anakuwa ameshaathirika. Kwa na huyu naye anaandikiwa dawa za mwezi, tunarudi naye hapa kituoni, kwa tunaendelea anaendelea na program zile za uraibu za kawaida, lakini pia kila ikifika mwisho wa mwezi tunamrudisha Mount Meru kwa ajili ya kupata huduma zake zile za afya ya akili. Kwa hiyo mimi naona hiyo kwetu ni tofauti kubwa na vituo vingine. Tunamuita mtu mpaka anaitwa mraibu ni yule mtu ambaye kwa kitaalamu anakuwa yuko addicted aidha na pombe, madawa kulevya, mirungi, ugoro, bangi. Sisi mitaani tunajua tu kwamba mraibu ni yule mvuta mlaunga au anayejidunga, lakini kumbe sasa hivi hata pombe na bangi imekuwa ni tishio kubwa sana. Tena sasa hivi kwa hawa vijana wadogo wadogo wa sekondari, shule za msingi wameingia kwenye huu uraibu. Kwa hiyo kitu chochote unachokitumia mpaka kinakuletea madhara, hizo pombe, unga, bangi, ugoro, sisi ndo unaitwa wewe, unanyoshewa kidole, unaitwa mraibu. Mtaani wanaita mateja, lakini sisi lugha ya Kiswahili iliyotoholewa ni mraibu. Huduma anazopata hapa kama nilivyosema, akiingia hapa akiletwa, kwanza mraibu ni wachache sana anayekuja kwa miguu yake mwenyewe kwamba jamani, nimetumia hivi vitu sasa hivi nataka kutoka. Hapana, wengi wao wanakuwa wameshashindikana kwenye jamii, aidha kwenye familia zao, labda alikuwa ni mwanafunzi ya chuo, unaona. Kwa hiyo wale wanatafuta mahali pa kuwapeleka, ndio katika kujitangaza, katika kutafuta, yani mtu apate wapi mtoto wake akapone, ndugu yake akapone, ndo wanatuletea sisi hapa ZAYN Sober House, tunakaa nao, tunapisha kwenye program zao kama nilivyosema, akikuta na tatizo lingine la afya ya akili, kuna wengine wanakuja hapa mpaka wanakuwa wamepata maambukizi ya ukimwi, kwa tunapeleka Mount Meru, wanaendelea pia na hizo huduma. ZAYN Sober House tupo Olasiti, yani kama unatokea mjini ARUSHA unaingilia pale kituo cha Safina Kibo House pale, unakuja kwa kuuliza mpaka kanisa la Mabomu. Ukifika kanisa la Mabomu, kama umepanda daladala, teremkia kituo cha Uwanjani, uliza ofisi ya kata iko wapi. Ukifika ofisi ya kata, endelea kuuliza mpaka sekondari ya Olasiti.
Ukifika sekondari ya Olasiti, kadiri unavyoendelea kutembea kwa mbele, utaona ghorofa moja la manjano la rangi ya carrot, utaona limeandikwa Zayn Sober House. Hapo sisi ndio tulipo. Namba zetu za simu ni 0621378911. Wito wangu kwenye jamii sasa hivi, tunatakiwa kwanza sisi wazazi, haswa wamama, tuwe karibu sana na vijana wetu, tupunguze sana kukimbizana na hii shilingi, kwa sababu wamama wengi sana, mtoto anakuja kumgundua ameharibika, muda umepita. Labda mtoto ukija sisi ukituletea hapa soba, anakwambia mimi nimeanza kuvuta bangi nikiwa darasa la 5, mama uko wapi? Baba uko wapi? Kwa sababu tuko busy, unatoka saa 11 asubuhi unarudi saa 4 za usiku, watoto wamelala. Jumapili unashinda saluni kama ni mama. Baba unatoka kidogo unaenda kutembea, unaenda kukaa na baba wenzako huko, labda ni baa, unaenda kupata nyama choma na bia moja. Kumbe watoto wanaharibika kidogo kidogo. Kwa kwanza wazazi turudi kwenye malezi yetu kama wazazi. Pia kama una kijana kama huyu, usisite kumleta Zayn Sober House, nyumba kupata nafuu iliyopo Olasiti. Najua kwenye jamii wapo wengi, lakini mtu hujui umpeleke wapi. Hata kwenye taasisi za serikali, kwenye mashirika ya umma, wako wafanyakazi ambao wanavuta bangi, wako wafanyakazi ambao wanatumia unga, wako wafanyakazi ambao ni walevi kupindukia, lakini tunalindana kwa ajili ya kumlinda mtu aendelee kufanya kazi, lakini katika utendaji kazi wake inakuwa ni shida, inakuwa ni kero kwa yule anayemhudumia. Kwa hata kwenye taasisi hizi za umma, msioneane aibu, msifichane siri, waleteni kwenye nyumba za upataji nafuu, haswa Zayn Sober House. Pia kama kuna wadau wanaweza kufadhili, kuna vijana wako mtaani, wazazi wanatamani walete watoto wao, lakini kutokana na gharama zilizoko hapa, japo sio kubwa, unaweza ukaziweza, lakini kuna mtu mwingine hata ukimwambia ni shilingi 20,000 hawezi. Kwa hiyo kama kuna mdau anaosikiliza hichi kipindi ambaye ataguswa, kama vile tunavyoguswa kwenda kwenye vituo vya watoto yatima, tunaenda magereza kutoa misaada, basi guswa kuwasaidia vijana ambao wameathirika na madawa kulevya, uwalipie angalau hata chukua vijana hata watatu wanne, walipie. Njoo, chukua namba za simu, ulizia gharama, tafuta vijana hata wangapi unaowajua, tuletee sisi hapa tukusaidie kuwalea, kuwatunza, ili waweze kuwa chachu ya taifa baadaye wakitoka hapa kwenye nyumba ya upataji nafuu ya Zayn.
Kwa majina naitwa Ramadhani Hassan Mtamila, wengi wananijua kwa Rom. Na mimi pia ni mraibu ambaye nimepata nafuu. Ni muda mrefu sana ambapo niliteseka na matumizi ya dawa za kulevya, watu wakapambana kuhitaji kunisaidia na kweli wakafanikiwa kwa lile lengo lao ambalo wamekusudia kwangu. Siku ya leo na mimi niko na nia kubwa sana kutaka kuwasaidia vijana wenzangu kutoka katika matumizi ya dawa za kulevya. Na siku ya leo nimetembea katika mikoa mingi, nimetembea soba nyingi. Siku ya leo niko Zayn Sober House, niko napambana kutoa elimu, taarifa, mikakati na mbinu kwa vijana kuweza kutoka katika matumizi ya dawa za kulevya. Nimepitia changamoto nyingi sana katika nyumba nyingi sana za Sober House Tanzania, lakini nimefika Zayn kwa ajili ya kutoa msaada. Nimeona something different, kitu kikubwa sana tofauti katika soba ya Zayn Sober House. Ukubwa tofauti ndio uona, kwanza iko nje ya mji, sehemu ambayo imetulia, activities pia zipo ni mingi sana. Mazingira pia ni mazuri kabisa. Kwa hiyo nimepata mwamko na mimi wa kuweza kukaa Zayn na kuweza kutoa elimu ya kutosha, kwa sababu nimeona ni sehemu ambayo imetulia sana sana. Kwa hiyo bado tupo tunapambana na swala hili na kuweza kuwapa vijana wenzangu elimu ya kutosha kwa kijana bila madawa inawezekana. Kwa hiyo ningependa kuipa elimu au taarifa jamii na familia ndani yake ambao wamewakatia vijana wao tamaa kuwa inawezekana tukamtoa sehemu moja kwenda nyingine na akarudi katika jamii iliyomzunguka na akawa mwanachama mzalishaji kwenye jamii. Tusione kuwa kijana ni maisha ambayo amechagua, kwa sababu tuko tunatambua kikubwa sana, hakuna mtu ambaye anapenda mateso, hakuna mtu ambaye amechagua mateso, ila ni uraibu tu. Tukisema uraibu, tunaweza kusema kuwa uraibu ni maradhi, ni maradhi kama maradhi mengine sugu. Kwa hiyo napenda kuwapa elimu sana jamii na familia, kwa sababu wanakataga tamaa kuwa wamejaribu kutafuta mbinu mbadala kuweza kumsaidia aweze kuepukana na vilewesho, bangi, mirungi, ugoro, pombe na unga, lakini wanakuta wanatumia gharama nyingi, lakini mwisho wanarudi pale pale tena. Nimeona familia nyingi sana wanakata tamaa juu ya hili, lakini ningependa kuwaomba kuwa wasikate tamaa, kwa sababu uraibu ni maradhi kama maradhi mengine sugu. Kwa hiyo naomba kuwa jamii na familia pia ziweze kuwaleta ndugu zao, jamaa zao, marafiki zao Zayn Sober House, kwa sababu inawezekana na tiba ikapatikana vile vile. Kwa hiyo tusikate tamaa kwa mtu, kwa sababu kila binadamu naamini kabisa yuko na umuhimu katika hii dunia, na tatizo lisitupelekee sisi kukata tamaa, tuweze kupambana mpaka tufikie lile lengo letu la awali, kuwa ni mtu ambaye anaweza kumudu maisha yake na anaweza akamudu familia yake.